Ya huku sisi huku kila anapofika sikukuu tushapokea michezo yetu, kama mwenye laki dada, kama mwenye 50 dada, kila mtu kashika fungu lake kwa ajili ya familia yake.
Kila toka mwezi wa kwanza unaanzisha
Sasa tukitoka kwetu tunatoka kundi, ndio tunakwenda huko kwenda kutafuta nguo.
mama 7, mama 8.
Mama 8, mama 9.
Mnaongoza.
Stori hizo shoga yangu, pamoja tuko pale pale kundi, lakini unatetwa pale pale, una habari. Ana hela huyo, ana 40 40 kakota mlango ngapi?
Ana 30 wanapata nguo moja. Basi katika hilo kundi katika 8 au 9, sangine walemavu wawili.
Katika hilo kundi.
Kwenda yenyewe saa 10 jioni tufuate bei za olaola. Wewe mwenzetu kwa sababu dhaifu, punzika, tusubirie siku zikisogea sogea na we uende.
Mnaenda jioni.
Anakwenda, kwani ulemavu ndo kitu gani?
Kwa mnaongozana.
Basi kosa na yeye tena ndo anaanza safari. Tuanzie Karume. Basi ile kitendo cha kufika Karume kwenye eneo la benki, bibi yule avuke barabara daladala la Gongo la Mboto, kenda kalikanyaga jiwe. Gauni lilitoka chini ya mguu mpaka kichwani, vumbi timu. Anakuja kukurupuka sira yake. Oh, mimi siendi. Uendi wapi? Ushavuka barabara. Siendi. Haiwezekani, mnanicheka kundi zima. Tusicheke, ili neno tabasamu.
Na tunapoondoka shoga yangu jua kali kali, shoga yangu jua kali.
Mnapotoka huku.
Tuna mipensi ndani kwa sababu ya kuchubuka mapaja. Shoga yangu unakwenda mpaka unapaja kama limekuwa kama kubashwa kibiti kwenye mapaja. Unatembea kama tetete zako akombe, mama nalisogea. Kundi lilivyojaa. Sasa ile kwenye mwendo tunapata mtihani kwenye kuvuka barabara. Tuna tabia kuvuka na kusita.
Kuja katikati.
Woo, katikati mama gari. Mnafumba macho kundi zima. Ukija kutamaki.
Unavyojua trafiki anasimamia Karume pale. Wewe uko huku kwenye mitumba. Gari ikitoka huko besa besa, wewe ile kwenda mpaka katikati unakwama, alafu unarudi nyuma. Hebu niambie kinachotokea pale, vumbi linavyotimka pale
Nyuma basi gari mbele gari.
Wa.
au guta lishachelewa huko linawaisha mzigo mama, vumbi linatokea pale, kina mama wakijionoka wanavopumwiruka pale, wauza mitumba walikuwa pembeni, wauza miwa wote unasukumizwa mama pakwenda upaona.
Na kwanza wanatuchanganya kama kwenye mikele imeonya sana wanatuchanganya. Sasa mtu unaona gari unaona dada yangu wewe moyo unakulipua unafanya hivi macho unapapasa unaza maskini wanangu mimi nyumbani washaacha hatima. Sasa ukishalifanya upo katikati ya barabara unanyosha mikono unafumba macho trafiki. Unafumbua jicho moja. Unamwona trafiki anakuja wangu wangu dereva afungua mlango unaruka kwenye magari bio. Trafiki wewe mama wewe umeacha ndala hili.
Wewe zile boneti kama unashika mtu mabega, maana unavyozitambuka zile boneti za mbele. Una kazi ya kushika mabega, maana utokomea hata kwenye mitumba kwa uza nyanya mbele kwa mbele ukatokea Mtalindi kule safari.
Mlobaki tena mnapewa somo na trafiki. Mnatakiwa muangalie magari. Unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
Mnafundishwa tena.
Tunafundishwa shoga yangu unaona?
Wanajitahidi wale kina baba. Wanajitahidi sana kutoa hilo somo. Mpaka kwenye TV nyumbani tunaona kitu tunavyotoka huku lile kundi kama mbuzi yanayotukuta kule.
Lakini watakiwa
Maana kudu nyumba sangine umejibamiza kwenye maboneti, mdomo linatoka damu, domo limevimba pande mmoja, mume wako akuuliza amekukuta wapi, kuelezea unashindwa, unabaki unatetemeka tu. Yale nakuta leo mimi zangu naona ungesikia niko Muhimbili.
Sasa kama mimi juu mimi ubishi sasa. Trafiki anaelekeza. Mnatakiwa hivi. Wewe unasema tu trafiki zebra kama ile mikundu kama ile zebra paka tunaivuka, nataka tupite wapi? Tutasimama kwenye mistari. Unaona jamani, jamaa za kujibu tu tunavuka upande wa pili. Linakuja lori wangu wangu, mimi nimeunganisha sija, yani ile baba ya kwanza nimepita, nimeungana ya pili. Magari yote yanapiga. Hao wote nimewaacha shoga yangu.
Kwa hiyo mnataka kusema mjui kuvuka barabara mama kijana.
Tunaogopa migari shoga yangu, migari ya kule unaweza kusema kama aji huku. Sisi tatu tunajua tumeendesha gari lini. Sege kitaki fanya mwiru mwiru, unajua enda kule mama we. Huyo mwenzetu alipiga breki mpaka ile sigino kali imetoa cheche, alipaki kiatu cha kokoko. Si yote mbio.
Atu ndani lina mbao. Kaliacha pale pale mbio, anarudi na mguu mmoja mfupi mmoja, tukamuuliza umepata ulemavu. Hata jamani alinikuta pale kiatu chote nimeacha soli pale pale. Tupa basi na lingine utembee peku peku hata kujua kama umepoteza viatu. Tukirudi nyumbani jamani, kila mtu kimuuliza vipi? Mimi tena mzangu aka tufanye zoezi tuwe tunaendaga.
Mili inavyochoka.
Maana jamani sio kwa kutetemeka hivyo.
Kwa vile mwendagi mara kwa mara.
Hatuendagi sisi mara kwa mara sababu tunangoja sikukuu. Na hata hapo wazazi wanatupa 100,000 kila mtoto. Tuna kuna migo ya bei rahisi ya kumwaga shoga yangu. Nguo 10,000 unaichukua unainunua, mzazi na akiona nyingine unakula wewe tena mzazi unapendeza.
Mnapata 100,000.
Ubaili.
Huyu hudi mtoto Fatuma huyu.
100,000 kila mtu na uwezo wake. Mwingine uwezo huna. Unaambia mume wangu mwanangu hivi na kwamba mimi mwanangu watoto kama watano. Huku si kama vile tunazaa sana. Umepungua idadi watano, sita. Sikukuu ikifika unaandaa vitenge.
Vitenge.
Wewe utashona kama kikoti kinachoishia gongo lazi, wewe kigauni, yote unapanga bajeti. Wewe utaanulia wangapi dada yangu?
Unaona ume mashati wanawake tena wanapata nani sketi, unatafuta fulana za mtumba twende.
Sikukuu.
Sasa ilikuwa imezidi bega, haya safari mradi Sumadigenda watu waende.
Hivyo tukipata vitu vya mchuzi wenyewe tunaongezea nini, tunaenda Kariakoo. Haya hapo hapo ninavyokuambia kina mama siku ile tunaibana watoto vile vile dadangu.
Mnaenda nao?
Tunaenda nao. Tunapika gari yetu asubuhi wali na ubongo. Anakong'ota watoto na maji pukwa.
Washashiba, waombi maji watoto wao, wala wataki ufuta kununuliwa njiani, wanakomaa.
Mkiwakisha kula ugali na ubongo.
Washakomaa, washakula ugali wao na ubongo na maji ya kunywa safari moja. Sasa sikilizia kwenye mwendo kasi. Watoto mahodari wanavoruka. Sisi tunawafunza. Kabla sikukuu haijakamilika tunawafunza.
Dadangu hapo tukishatoka hapo na wanetu sasa mpo katikati ya yani kundi la kundi. Anakwambia mama, haina ilo kofi mpaka likundi atawanyika. Mama kafanya muulize anachokiongea. Sema tena, sema. Nimekutania mama.
Kujisaidia haja kubwa 200. Na kama kujisaidia haja kubwa 200 utaingia vyoo vingapi? Mijitu iko 7, mijitu iko 8. Lazima uwapige vibao wapate kusisimka, haja hii kidogo ingie ndani. Mmalize zoezi.
Mwende mkanunue nguo.
Tukanunue nguo. Na yote yenyewe tumezoea. Sio kule, si hata mwenyewe kwetu tunapokuta mzazi anapiga maneno yako, mtoto ana nani yake atakuwa nyamaze kimya. Sio unamshtua mzazi kwa ajili ya kukunawisha. Unaambia nini? Haya luka luka. Mama nimeruka nasikia luka. Nasikia kitu gani wewe, watu wamechoka saa hizi.
Unamwambia ruke ruke aje iondoke.
Wewe ndo basi kutaka kupaka chakula. Ndio maana yake unaambia piga piga makalio kwenye simenti. Kana dunda dunda kwenye masimenti.
Au kama muda mrefu kwa tofali. Namtafutia mitofali unaona kama na kuonyesha mitaa ile. Unaambia kaa hapa kwanza kidogo.
Ehe.
Mzigo uingie ndani. Sasa kitulia dakika 5 mzigo unaingia ndani, safari inaendelea.
Watoto jamani, kwani mnaenda nao?
Sasa utampimisha vipi nguo yenyewe mara moja kwa mwaka?
Eh.
Ushacheza mchezo mara moja kwa mwaka.
Eh.
Lazima umbebe kimya kimya uende naye na akapimishe. Likimfika miguuni bora limfike miguuni, lakini likimfika kwenye goti si shakula hasara ile yenyewe ya kuvizia.
Na kweli.
Na unakwenda kwamba hujanua hapa mama, hujanua hapa, na kashikwa na hasira. Unakuikata kama kipenzi, lazima uwabebe. Na katika kwa bando mitihani ndio hiyo watoto wetu yaani uvumilivu hawana. Mtu anaambia kajisaidie kabla tujaondoka. Mama mimi sina chochote. Kashaona pumbi pumbi tuna banana kati kati ya mikundi ya watu tunaangalia gauni.
Mara azue kichefuchefu.
Mama mie niseme nini?
Wewe nenda mbio.
Si niseme.
Wewe nenda mbio.
Basi unajua tatizo ni nini? Kofi na mtandika hapo kapa tabali. Nini? Mama. Unasikia tena eh? Sisikii mama. Unapata mshtuko.